Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yeza, yeza. Hello everybody, ladies and gentlemen, brothers and sisters, it's your boy Abasifano Tem, all the way from Kahama. You already know what it is, brothers and sisters. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba nyuma yangu kile ambacho unakiona ni jukwaa kubwa ambalo atakuja kusimama mtu mzima Diamond Platnumz kwenye show yake kubwa ambayo anaifanya peke yake ya One Man One Mic, au sio? Kila mtu anafahamu kwamba Kahama kita happen katika sherehe kubwa ya Idi Mosi, siku ambayo Diamond katika uwanja huu hapa atasimama peke yake kwa ajili ya kuweza kutumbuiza ngoma zake zote ambazo ameweza kuzifanya kwa miaka yake yote 10 ambayo alikuwa kwenye game, au sio? Tunafahamu kwamba Diamond anafikisha miaka 10 kwenye game. By the way, ana ngoma nyingi sana kuanzia pale ambapo alianza kusema nenda kamwambie mpaka this time ambapo tunaweza kusema kwamba inama na kitu kama hizo, au sio? By the way, natumaini kwamba watu wengi watakuwa wanamsubiria kwa hamu na kuweza kuona itakuwaje, kwa sababu uwanja huu hapa kikweli ni mkubwa sana, na matarajio ya watu wengi wanasema kwamba kama vile hichi kiwanja kwa Diamond kitakuwa ni kidogo, lakini sio kesi. This time tunasubiria ujio wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao unatamani kinoma noma kuweza kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea, make sure kwamba una subscribe hapo chini down below kwenye subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako, lakini pia gonga like kwenye video kama pia unamkubali mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia nitapita mtaani kwa ajili ya kuweza kuongea na wakazi wa Kahama kwa namna moja ama nyingine kwamba wamejiandaaje na show ya mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo stick na sisi mwanzo mpaka mwisho tuweze kusogezea mchango mzima. Lakini kama sijamalizia nikasema okay, itakuwa mimi ni nani ambaye leo hii niko katika jukwaa kubwa ambalo Diamond anakuja kusimama, nisisogee karibu. Lakini pia ujue kwamba hauwezi kumwongelea mtu mzima Diamond Platnumz bila kumwongelea bidada Tanasha Donna, kwa sababu hawa wawili ni couples na hawa wawili ni wapenzi. By the way, mimi binafsi nitafurahi kama Diamond akiamua kufanya surprise, labda akamdondosha hapo kwenye ile jukwaa bidada Tanasha Donna. Lakini speaking of Tanasha Donna, sababu kubwa mimi kuweza kumwongelea ni kwamba nimeweza kupita Instagram, nimeweza kukuta kwa namna moja ama nyingine akiwa anaweza kuzua gumzo sana baada ya moja ya picha yake ambayo anaweza kuwekea pembeni hapo kaiona iliyokuwa inazua gumzo mitandaoni. Watu wengi walikuwa wanaweza kumdisi kwa namna moja ama nyingine kwa kumwambia kwamba kama vile nyuma hayuko vizuri sana compared na kina dada kama kina Wema Sepetu na wengineo wengi, au sio? Lakini pia akaweza kumjibu yule shabiki yake Shiti na kumwambia kwamba yeye mbele yuko vizuri na mambo kama hayo, sio kesi. Lakini kuna moja ya posti ambayo aliweza kuiposti Tanasha Donna kwa siku ya jana, alikuwa anaweka wazi na kusema kwamba kwa upande wake anawashangaa sana wale watu ambao wanamshangaa yeye kwamba yuko tofauti, lakini yeye kwa upande wake anasema kwamba hawashangai wale watu kwa sababu wanaona wote wako sawa, kwa sababu ndio jinsi ambavyo wameamua kuwa hivyo. Lakini pia akaweza kuweka wazi na kusema kwamba kwa upande wake anaweza ku work hard sana, anapambana kufanya kazi kwa nguvu, lakini pia anamwomba Mungu sana aweze kufanikiwa kila kitu ambacho yeye anakihitaji kukipata, au sio? By the way, ni kitu kizuri sana kutoka kwa Tanasha Donna. Pia unaweza ku drop your comment hapo chini down below kwenye comment section. Baada ya ngoma hii ambayo aliweza kuitoa Tanasha Donna ya Radio, ameweza kutangaza ujio wa ngoma yake mpya. Wewe unahisi kwamba Tanasha Donna ni best artist female kutoka pande za Kenya compared na kina Victoria Kimani na wengineo wengi, kwa jinsi ambavyo tunaweza kuona career yake muziki imeweza kuanza? Just drop your comment hapo chini down below kwenye comment section. Lakini pia usisahau kwamba story kubwa ni kuhusiana na show ambayo anaifanya Diamond Kahama katika usiku wa Idi Mosi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa sasa hivi ni kwenda kuongea na baadhi ya watu ambao wanahusika katika kutengeneza hili jukwaa, anamaanisha mafundi ama watu ambao wanaweza kuhusika hapa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jukwaa hili nimeweza kuambiwa kwamba ni jukwaa ambalo litakuwa ni la international, jukwaa ambalo sio la mchezo mchezo, litakuwa la maskrini kibao, litakuwa la sound ambazo kikweli ni sound za nguvu ambazo kila mtu ambaye ataweza kufika katika eneo hili ataweza kusikia mziki wenye sound yenye quality kwa namna moja ama nyingine, au sio? You know what it is, brothers and sisters, it's your boy hapa Stefano Tem all the way from Kahama. Kahama, I say get yourself ready for Diamond Platnumz, you already know what it is. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.